Ruto katika ziara yake alisema kuwa serikali tayari imepokea malalamishi ya wakazi wa Makueni ya kutokuwa na maji ya kutumia nyumbani na mashambani.
Kama hamuna hakika ya kwamba katika mipango ya serikali ya Jubilee Makueni iko katikati, sasa mjue.
Tayari serikali imetenga fedha za kuanzisha ujenzi wa mabwawa kadhaa katika kaunti hiyo, suala ambalo naibu rais anasema kuwa litakuwa tayari baada ya miaka miwili.
Kama mambo ya Makueni haingekuwa katikati ya serikali, tungekuwa tunatumia pesa ya serikali bilioni 50 kuleta Makueni. Yaani nyinyi mnafikiri tumekosa mahali ya kupeleka pesa?
Katika ziara hiyo ya Makueni, cheche za siasa hazikukosekana, huku wabunge walioandamana naye kutoka mrengo wa CORD wakidai kuwa chama cha ODM kimetema makubaliano yaliyoafikiwa na vyama vya Wiper, Ford Kenya na ODM mwaka wa 2013 iliyompa Raila Odinga nafasi ya kupeperusha bendera ya CORD na kumwachia kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka mwaka wa 2017.
Tulikuwa tunafikiri tiketi ya CORD kulingana na MOU itakuja pande yetu. Sasa wametupiga chenga, wanachukua Mheshimiwa Joho.
Akufaaye kwa dhiki ndiyo rafiki, si ndio? Na wakati ile naibu wa rais atakuja hapa akisema hayo yote, mimi najua wadhunua nyinyi wote, mtasema tuko pamoja.
Ruto kwa siku chache zilizopita ameendelea kuwarai wabunge kutoka Wiper kujiunga na chama cha Jubilee, huku wabunge wapatao 10 wakimuonya Musyoka dhidi ya kuendelea na ushirikiano wake na Odinga. Ruto anaendelea na ziara yake hapo kesho akiwa Emali. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.